Neema Mandago, nilikuwa ni mwasisi wa Ngome ya Mama hapa Msasani Beach Kawe. Kama ulivyoona mashindano yalivyokuwa, yalikuwa ni mashindano ya wanawake upishi ambao tulitumia nishati ya CAM Gas. Na katika mashindano hayo kulikuwa na hadi ya washindi ambao watakuwa wamefanya vizuri katika kila mapambano. Kulikuwa kuna upishi wa chapati, upishi wa nyama, rosti ya nyama, mandazi pamoja na bagia. Kwa washindi ambao walifanikiwa kushinda walipewa zawadi zao, lakini pia tumepata mafundisho mengi kupitia nishati ya CAM Gas pamoja na namna ya kutumia gesi, lakini kama kuna hatari yoyote ambayo inaweza ikatokea kupitia gesi tumefundishwa. Kutokana na mafunzo hayo tu wanawake tumejifunza mambo mengi ambayo yatatusaidia katika familia zetu. Lakini pia kupitia CAM Gas wanawake wengi tumejifunza kwamba nishati safi na salama ni CAM Gas. Kwa hiyo jamani, wanawake wote mlioko majumbani tumieni CAM Gas, ni salama kwa ajili ya familia zenu.
Labda una neno lipi la kuzungumza CAM Gas kwa ajili ya kuendelea kutoa
CAM Gas cha kuambia ni kwamba kwanza ninawapongeza kwa hatua walioifanya. Waendelee kuelimisha, waendelee kuboresha, waelimishe jamii mbalimbali. Najua kuna jamii ambazo hazijawafikia, kuna jamii ambazo hawajui CAM Gas ni gesi aina gani. Wajaribu kutoa elimu kwa baadhi ya sehemu, baadhi ya mikoa, ili kila mtu awe na aware na kile kitu ambacho nishati ya CAM Gas ni salama sana na ni safi sana kwa matumizi ya nyumbani. Mama ntilie mlioko huko mtaani mnaopikia watu, tumieni nishati safi na salama kwa ajili ya usalama wa afya zenu, lakini pamoja ni salama kwa ajili ya wateja wenu. CAM Gas ni bora zaidi, endeleeni kuitumia, ni salama na ni bora kwa matumizi ya nyumbani, lakini pia mahotelini. Mteja yote anaangalia sehemu gani aweze kwenda kupata chakula, na sisi kama wateja tunaangalia ni wapi pa kwenda kwa swala zima la usafi. Mteja anaangalia ni tunaweza tukasema ni
Kwa majina naitwa Blandina Raymond, natokea Kawe sokoni. Najisikia furaha kushinda. Nimefurahi. Nimebana.
Kwa majina naitwa Ana Marijani Mshana. Kwa biashara yangu naitwa kama Ana Food. Natokea Kawe Ukwamani. Kwenye mashindano kama haya nimejifunza vitu vingi sana. Cha kwanza kujiamini, cha pili kuna zawadi ndio, kama mshindi unashinda, lakini pia nimepata mtaji, yani wanatuwezesha kama ngano ile ni mtaji kabisa, nimepata gesi, nimepata, nimejifunza kwenye watu wengi, kunahitaji utulivu, usipaniki, yani kushirikiana, ushirikiano na wenzio, usikivu. Pia nimejifunza fursa mbalimbali, kuna fursa mbalimbali nimejifunza ku masoko, pia nimekutana na watu mbalimbali. Kwa hiyo hata kwenye biashara yangu nimeongeza wateja. Pia nimekuwa, yani sitokuwa tena pale nilipokuwa. Kwa hiyo ina maana sasa hivi nitakuwa nina mtaji wa kutosha, nina gesi, ina maana sitotumia tena mkaa, nimeshavuka tayari. Nitakuwa natumia gesi, nina ngano ya kutosha, ina maana oda hazitanisumbua. Kwa hiyo nawashukuru sana CAM Gas.
Imesomwa na kina mama zangu wapenzi, huwa napenda kuwaita watoto wangu. Nimesikia, nimepokea, nitaifanyia kazi, nipo kazini. Nishati safi, nishati safi. Tutashughulikia swala la turubai. Nafikiri mmeshaanza kuona tuko site pale Tanganyika Packers, au nadanganya? Tumeshaanza kusafisha uwanja, tumeshawatambua wafadhili mbalimbali ambao wataweza kutusaidia na hiyo miamvuli. Kwa hiyo tuendelee kuwa na subira, tuendelee kuomba Mungu, tuendelee kushikamana, tuendelee kupendana, tuendelee kuchapa kazi, kwa sababu mambo mazuri yote yanakuja. Lakini nimesikia vile vile mliomba vyombo vya kuhifadhia chakula, na hisi ni hotpot yale, si ndio?
Kombe
Yale ma hotpot makubwa, si ndio hayo?
msomaji daktari afike kwa wakati.
Nimeyapokea yote hayo, Na ninaahidi kwenda kuyafanyia kazi nikitoka hapa tu. Nafikiri mnanielewa. Asante.
Sio safi, tunakutana na magonjwa mbalimbali hasa ya kwenye macho. Dada zangu kule na ndugu zangu, sisi tunasuka kule Usukumani, unakutana na macho mekundu kwa sababu ya kupika kwenye moshi, watu wanajua ni mchawi. Hiyo ni changamoto, lakini sasa tunaona jitihada mbalimbali sasa za watu kuhamia kwenye nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza, kama tumesikia hapa kuna watu zaidi ya 33,000 wanakufa kwa mwaka kwa sababu ya matumizi ya nishati isiyo safi ya kupikia. Na tunasema hata kauli yetu sisi ya nishati safi ya kupikia, tunasema nishati safi ya kupikia ni kwa ajili ya afya na mazingira. Kwa leo tukitumia wote tukahamia kwenye matumizi kama ya gesi, kama hawa CAM Gas wanavyotufanyia, tukitumia kwenye matumizi ya umeme, tukihama kwenye matumizi mengine mengine, tukaachana na kutumia mkaa na gesi, itatusaidia sana kuweza kulinda sana mazingira yetu. Kama mnavyoona siku hizi ukienda vijijini miti mingi sana.
Kawe safi. Halo. Naitwa Station Sergeant Amani Hassan, natokea Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, mkoa wa Kinondoni. Mimi ni afisa habari, uhusiano na elimu kwa umma. Napoona hivi umma huu ninafurahi. Sasa nimekaribishwa nijitambulishe. Ofisi yetu inatokea hapo Lugalo, ndio inahudumia mkoa wa Kinondoni ambao unachukua wilaya hizi mbili, Kinondoni na Ubungo. Leo nimekuja mahususi kwa ajili ya kutoa elimu juu ya hii nishati jadidifu. Kawe oye! CAM Gas safi! Asante sana.